Kaburi ya Yesu haina mteja. Lakini cha ajabu, licha ya kuwa Yesu alikufa msalabani, shetani anafanya kampeni kubwa sana awafunge watu macho wasipate wokovu kupitia msalaba. Hiyo ndio lengo la Ibilisi. Maana ukishafahamu na uelewe Yesu alikufa, unapata wokovu. Lakini usipoelewa hiyo, unakuwa imani yako haiwezi kukubaliwa. Msomaji huko kwanza, unaposikia kufa kwa Yesu, sisi hatusemi, ni Biblia inasema.
Nipo sana. Inasema, na ya kuwa alizikwa,
Maliza, na kwamba Yesu alizikwa.
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Yaani hata nikiweka microphone nikae saa hii mada imeisha. Kama itakuwa tunatafuta ukweli. Saa hii nikibwaga chini mwenyekiti, mada imeisha, tunafunga tunaenda kanisani. Lakini kwa faida, maana kuna watu bado hiyo hawatakubali, licha ya kuwa Biblia imesema Yesu alikufa na jamani alifufuka na alipaa mbinguni, bado kuna watu watabisha. Ndio unaona leo Waislamu wote duniani wamefundishwa na Muhammad kwamba Yesu hakufa. Msomaji, Qur'ani 4:157.
Nipo.
Kwa nini leo tunasema inabidi tufundishe somo hili? Kwa sababu kuna watu walifundishwa Yesu hakufa wakati hakuna kitu wamepotelea. Twende.
Qur'ani 4:157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Qur'ani kasema kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Naomba msikize andiko kwa makini, maana mimi ninavyosoma Qur'ani hakuna andiko linasema Yesu hakufa, kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Waislamu leo wanatoa challenge. Toa hiyo nivae kanzu. Hakuna aya inasema Yesu hakufa. Qur'ani nzima hakuna. Arudia andiko tena msomaji.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Sisi safi. Sasa hiyo statement ukiunderline, hiyo ndio watu wengi Waislamu wanafikiri Yesu hakufa. Qur'an inasema hali hawakumuua,
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubisha, hawakumcrucify. Twende.
bali walibabaishiwa mtu mwingine
Bali ati Mungu alichukua mtu mwingine akampatia sura ya Yesu. Twende.
wakamdhani Nabii Isa.
Sasa subiri. Sasa ili uelewe lugha, unajua Kiswahili usipoelewa utapigwa chenga. Qur'ani imesema
Hawakumuua.
haikusema hakufa. Tuelewe lugha. Nabii Musa alikuwa hapa duniani, msomaji sawa eh? Alikufa ama aliuawa?
Alikufa.
Hawakumu wala hawakumsulubi.
Hawakumuua, hawakumsulubisha.
Nabii Ibrahimu hawakumuua wala hakufanyaje?
Kumsulubisha.
Lakini alifanyaje?
Alikufa.
Nabii msomaji walikuwa wengi, Nabii Zakaria si alikuweko?
Naam.
Walimuua, walimsulubisha, lakini alifanyaje?
Hapana. No. Alikufa.
Tuelewe lugha. Sasa Wayahudi kuna kitu walitafuta, msomaji.
Naam.
Yohana 7:30 ndio nirudi nifundishe vizuri, twende.
Yohana 7.
Ndio unaona Qur'ani hakuna mahali inasema Yesu hakufa, hakuna. Qur'ani mzima, twende.
Yohana 7:30 inasema hivi.
Alafu soma.
Inasema hivi, basi wakatafuta kumkamata,
Walitafuta kumkamata Yesu.
lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa sababu kumbe Wayahudi msomaji walitafuta kumshika Yesu ili wamuue kama saa yake haijafika.
Naam, haijafika
Ndio Qur'ani ikasema hiyo wakati hawakumuua wala hawakumsulubi, maana saa yake haijafika.
kumsulubu, haijafika.
Hiyo ni point mwelewe. Saa yake ilifika, hapo ndio tunauliza sawa.
Naam.
Luka 22:53, alafu tuendelee, twende.
Luka 22.
Luka. Nataka nitibu ugonjwa kwanza, twende.
22 Luka 52.
53, twende.
53 inasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Lakini hii ndiyo saa yenu.
Wala wakamkamata,
Kumbe saa ilifika.
ilifika, wakamkamata
Wakafanyaje Yesu? Lakini kabla ya saa hawangeweza kufanyaje?
kumshika.
Basi kwa hiyo lazima tuelewe. Kwa mujibu wa Qur'ani hakuna ushahidi Yesu hakufa, hakuna. Kama msomaji, wala aya hakuna, hadithi hakuna, ndugu zangu hakuna. Tena hadithi Ibn Abbas kwa wazi kwamba alikufa na Mungu akamfufua siku ya tatu. Ndugu ya mtume kabisa, Waislamu wanajua. Iko hapa, tutaleta baadaye. Kwa wao wanajua wazi ndugu zangu, Kifo cha Yesu kikuwa. Lakini mwalimu, nipatie Wakorintho wa kwanza 1:18.
Nipo.
Wacha tufundishe sasa, twende.
Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema, kwa sababu neno la msalaba
Sikia kwa makini, twende. Kwa sababu tunapoongelea msalaba hatuongelee mbao, neno la msalaba, twende.
kwao wanaopotea ni upuzi.
Wale wanaopotea safi, lakini
Inasema bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
kwa leo tunahubiri habari ya nguvu ya Mungu inayookoa wanadamu, sawa eh?
Wanadamu.
Inabidi tutafute msomaji ili kutokee jambo. Nipatie Amosi 3:7. 3:7 Amosi, soma.
Amosi 3:7 inasema hivi.
Inasemaje?
Amosi 3:7 inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu bila kwa ili kutokee kifo lazima Mungu apatie manabii habari hii hiyo, sawa eh?
Hiyo.
Taarifa lazima ifike, sawa?
Naam.
Wacha tuangalie utabiri wa Yesu kama ulitabiri kifo chake, sawa eh?
Ulitabiriwa.
Tuende kwa Isaya 53:12, kimbiza vidole.
Isaya 53:12 Isaya anasema hivi, na kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Kwa hiyo alafu kwa sababu kuna mtu ndugu zangu anamwaga nafsi yake atakufa.
akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Alihesabiwa pamoja na wahalifu, yeye mwenyewe si mwizi, lakini akahesabiwa kama mwizi.
Mwezi walakini alichukua dhambi za watu wengi
Twende. Walakini akachukua dhambi za watu wengi.
na kuwaombea wakosaji.
Oh, msemaji, sawa eh? Kwa yuko mtu ambaye anakuja kuchukua dhambi za watu wengi.
Wengi
Ibrahimu hawezi, Isaya hawezi, Muhammad hawezi, wale wengine hawezi.
hawawezi.
Tuulize Yesu, sawa? Luka
Luka 22
22:37, kimbiza mkono.
inasema hivi, aya 37 Luka, kwa kuwa nawaambia haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanao mwisho wake.
Safi. Ya kwamba Kumbe Yesu anasema maandiko ya Isaya yanamuhusu yeye.
Yeye kabisa.
Sawa msomaji eh? Tunarudi tena kwa Yesu mwenyewe. Mpatie Mathayo 16:21.
Mathayo 16:21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Ya kwamba alafu na kuuawa siku ya tatu. Nani huyo anaongea?
Yesu
Sawa eh? Anatabiri kifo cha teremka chini.
chake. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Kuna mwanafunzi alitaka Yesu asife apae mbinguni mzima mzima, sawa eh?
naam zote, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ale mikate siku zote. Maliza. Hasha Yesu, hayo hayatakupata.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Aligeuka akamwambia Petro, kwa nini? Maana bali kwa leo ukiona mtu msomaji anadai waziwazi mbele ya watu Yesu akufa, kwa mujibu wa Yesu atamwambiaje?
Nenda nyuma yangu Shetani ya Mungu.
Maana hawazi ya Mungu. Najua hakuna mtu anayepinga kifo cha Yesu hapa, hao wamekaa hapa, hakuna.
Hawa wazuri hawa.
Hawa hawatapinga, labda sijui watakuja kusemaje, maana hakuna, sawa eh? Sijui kama wapo, lakini najua hakuna, sawa eh?
Nipo.
Tunarudi msomaji, kwa baada ya Yesu kutabiri kifo chake, sawa eh?
Naam.
Je, kilitimia? Nipatie Luka 18:12 ya thamani Yohana.
Oh, Yohana 18:12 inasema, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Yohana Injili. Basi wale askari na yule jemedari, Wow, kumbe Yesu alikamaa.
Alikamatwa.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Kama ninavyo maandiko, sawa eh?
Maandiko
Nipatie Yohana 19:18.
19:18 Injili ya Yohana inasema, wakamsulubisha huko
Biblia hiyo, twende. Yesu alisulubiwa huko,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
safi, mmoja huko, alafu asante Yesu katika, kumbe pale msalabani msomaji eh?
Katikati.
Kuna wanyang'anyi wawili, nani katikati?
Wawili, Yesu.
Kuna watu watakuja nisaidia, huyo katikati ni Yesu ama ni jirani ya Yesu, sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo imetimia Yesu yuko msalaba, sawa sawa eh?
Msalabani kabisa.
Twende Mathayo 27:45, pale msalabani nini kinatokea? Twende.
Mathayo 27:45.
Safi.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Tangu saa 6 hata Maliza. Na kama saa 9 Yesu alisemaje? Yaani mbona twende
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
50 kwa ajili ya muda, twende. Alimaliza akisemaje?
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
Baada ya kutoa sauti tena kwa nguvu akafanyaje?
akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake.
Nini maana kutoa roho, msomaji? Upo Yakobo 2:26.
Nipo Yakobo 2:26.
Oh, kumbe Yesu akaitoa roho ya, yaani haya maandiko yote tutatoroka.
Akaitoa roho yake.
Hey, twende msomaji, tutasikia tu baadaye, twende.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa.
Umefanyaje? Oh, kumbe pale msalabani basi Yesu alikuwa amefanyaje?
Alikufa kabisa.
Sawa eh? Nipatie Luka 23:52.
Luka 23:52 inasema hivi, mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Safi kabisa. Mtu huyo Yusufu Arimathaya alikwenda kwa Pilato.
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha,
Safi. Huyu Yusufu akaushusha.
akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Kumbe Yusufu amebeba nini msomaji?
Amebeba mwili wa Yesu.
Na mwili wa Yesu huwa ni wa msomaji. Mwili huwa ni mtu ako hai ama amekufa?
Amekufa.
Bi maana Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Sawa eh? Baada ya Yesu kufa, sawa, nini kilifuata?
Naam.
Mathayo 28:5. Safiri huko.
Matthew 28:5 inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Safi. Kwa nini? Maliza.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Yesu hayuko kaburini. Kwani kama kumbe Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Kumbuka mada leo ni Yesu alikufa akafufuka. Sawa msomaji, tushapata amekufa sawa na amefufuka.
Naam, amefufuka.
Twende, baada ya kufufuka alifanyaje huko?
Nipo Marko inasema 16:19 Yohana.
Marko 16:19 soma. Marko
Marko, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao Yesu amefufuka
akachukuliwa juu mbinguni,
akachukuliwa juu wapi?
akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Sawa eh? Kwa Yesu yuko mbinguni, tumfuate mbinguni, sawa.
Mbinguni kabisa.
Ufunuo wa Yohana 17 na 18 soma.
1 inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Safi. Akafanyaje?
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Usiogope. Na safi. Huyu ndiye aliye hai,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama nimekufa, nimekufa.
nami nalikuwa ni past ama ni future?
Past.
Kwa Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Sawa eh? Akiwa mbinguni anakubali, alifanyaje?
Amekufa, alikufa.
Alikufa, sawa eh?
Naam.
Hebu nipe Qur'ani pia kuna aya, nipatie sura ya 5 aya 117. Soma na hiyo.
Qur'ani
Tutakuja baadaye kukuonyesha kifo, twende.
5:117 inasema, sikuwaambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao
Huyu ni Yesu akiwa mbinguni, twende. Safi. Yesu yuko mbinguni anaambia Allah, nilikuwa shahidi juu yao, sio nitakuwa, nilikuwa shahidi juu yao. Twende.
na ya nilipokuwa nao
Oh, kumbe tayari Yesu alikuwa na wana wa Israeli.
Israeli, na uliponikamilishia muda wangu,
Maliza. Yesu anasema Allah alimkamilishia muda wake.
wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe shahidi juu ya kila kitu
Kumbe Yesu alikamilishiwa muda wa nini?
wake.
Maana kukamilisha muda, sawa msomaji, ama kutimiza upo?
Nipo
Nipatie Qur'ani 7:25.
Qur'ani 7 aya nambari 25 inasema hivi, 7:25 Qur'ani nasema, akasema Mwenyezi Mungu, mtaishi humo
Safi kabisa. Allah alisema sisi sasa tunaishi humo humo, ni kwenye ardhi hapa, tutaishi duniani.
na mtafia humo humo ardhini hapa, na mtatolewa humo,
Kufia ni wapi? Hapa duniani eh? Maliza hapa ardhini, twende
mtafufuliwa kwenda ahera kulipwa
basi. Kwa msomaji, kama alikufa ni wapi?
hapa.
Sio mbinguni, sawa eh?
Naam, hapa.
Bimaana Yesu alikufia wapi? Imekauka, imeeleweka hapo eh? Tunarudi msomaji, Qur'an inasemaje? Nipe tafsiri Barwani 3:55 inasemaje?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Kuna wakati Allah alisema, wewe Yesu ama wewe Isa.
ewe Isa, mimi nitakufisha.
Kwanza kauli ya kwanza na huyu ndiye alitafsiri Qur'ani vizuri bila kujigamba Bila mambo yake ya madoido, sawa eh? Kumbukeni aliposema ala, wewe Yesu mimi nitakufisha. Hiyo ndio Qur'ani, mantiki ya Kiarabu. Twende.
Mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Inni mutawafika, alafu nitakunyanyua kwa nini kinatangulia?
Kwangu. Kukufishwa, kunyanyuliwa.
Alafu lakini leo watu wanabadili, wanasema kwanza ni kunyanyua na kufa baadaye, wanapinga Mungu kisiri.
Wanabadilisha kunyanyuliwa baadaye.
Tutajua baadaye, sawa eh? Maliza.
Inasema na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Alafu Allah anasema ataweka waliomfuata nani? Yesu, sawa eh?
Naam,
Juu ya makafiri. Maliza.
mpaka siku ya kiyama.
Kumbe wanaofuata Yesu, msomaji, watakuwa juu ya makafiri mpaka siku gani?
Ya kiyama.
Na wanaofuata Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo kaukau
Yeye imekauka, sawa eh? Kwa hiyo ukifuata Yesu unakuwa juu ya makafiri mpaka siku ya, imeeleweka hapo eh?
kiyama.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Yesu alifanyaje? Alikufa, sawa eh?
Alikufa kabisa.
19:33 Qur'ani Farsi, soma.
19 1933 Qur'ani inasema hivi, na amani iko juu yangu
Safi. Inasemaje? Huyo ni Yesu ndani ya Qur'ani.
siku niliyozaliwa
Kuna siku Yesu alizaliwa
na siku nitakayokufa
na siku itakayokufa, maana lazima ilikuwa afe. Twende.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Oh, huyo ni Yesu, sawa eh? Bi maana kama alizaliwa, msomaji, process ya pili lazima eh?
Naam.
Dakika 3.
Sasa lazima afe, sawa eh?
Afe. Naam.
Ya tatu lazima afufuliwe kuwa Sasa kwa nini leo kulitokea elimu kwamba Yesu akufa huko?
Hai. Nipo.
Nipatie Mathayo 28:11. Na ujue kuna Wayahudi walipinga Yesu. Walihama wakaenda kuishi Madina. Miongoni mwao kuna jamaa mmoja pia akamsaidia mtume kuandika. Takuja baadaye kwa mada muone kabisa. Ndio unaona leo elimu ya kudanganya Yesu akufa si mwana Mungu imetembea Arabuni yote. Soma msomaji.
28:11 Mathayo.
Safi.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Kuna askari walipewa kazi ya kuchunga kaburi. Sawa msomaji eh? Hakikisheni Yesu hatafufu.
Hatafufuka.
Lakini waliona moto, twende.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Wakafanya shauri wakisemaje? Semeni ya kwamba sisi, maliza,
Na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tunasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
sisi maliza.
Basi wakazitoa zile pesa.
Askari walipoona mwili wa Yesu huko kaburini umefufuka, sawa msomaji, tetemeko la nchi, sawa.
Naam.
Waliunda uongo wa tatu, sawa eh? Maliza.
Walizitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo
Askari wakachukua ile hongo. Maliza. Huu uongo wa kusema Yesu hakufa.
likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Kumbe kuna watu walipewa pesa, sawa mwalimu eh?
Naam.
Waseme Yesu haku.
Hakufa.
Sasa mkija hapa leo mkatae, mtatuambia mlipewa ngapi? Sawa eh? Labda mkubali. Asante. Kama mtakataa itabidi mtuambie mlipewa ngapi?
Ngapi?
Maana wapingaji walipewa kitu kidogo.
Kidogo.
Waseme Yesu hakufanyaje?
Hakufa.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Kwa Muislamu kitaka kujua Yesu alikufa makufa, mwalimu.
Nipo.
Qur'ani 21:7 soma.
Hii Qur'ani 21 aya 7 inasema hivi, hatukuwatuma, hatukuwapa utume kabla yako, ila wanaume wa kibinadamu, si malaika, tuliowafunulia, tuliowaletea wahai.
7 soma. Safi. Safi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya mambo ya zamani, ikiwa nyinyi hamjui.
Basi Waislamu, ikiwa nyinyi Waislamu, kwa kama hawajui kitu msomaji, waulize wenye kumbukumbu ya zamani.
Naam. Zamani.
Nipatie Baruani 16:25 hapo chini tanbii kuna wenye kumbukumbu, twende.
Baruani 16, yani Qur'ani 125 inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, Mayahudi na Wakristo.
Ndio hiyo. Yaani kwa hiyo inafaa Muislamu aulize Myahudi na Mkristo kuhusu kifo cha ye.
Mkristo cha Yesu
Asante. Maana msomaji wakitaka kujua ukweli ni basi.
hapa.
Kwa ndugu zangu, ndio maandiko yako wazi. Andiko la kusema Yesu hakufa kwa Biblia hakuna, ndani ya Qur'ani hakuna. Labda waje tuwasikize dakika zao 20 tuone vile wanafundisha.
Haya, haya, asante sana, asante sana, asante sana ndugu Onyango.
Mwenyekiti. Haya, karibu. Mike ndio hii nishamaliza.
Namkaribisha mwalimu mwenza.
Naam, asante sana mwenyekiti. Nachukua mic napeana, alafu niitane. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nilisema ya kuwa pande ule tuachie wanawake kono wawene mine chuodo koni te ya mondo wadhi maber koni wawene mine chuodo koni kende. Kwanza ni sawa. Sasa namkaribisha mwalimu chakre speaker ni ibet koni chuo ok odwa ni chuo riere kod mine onyalo mawa mine ma mine mabiro ka. Naam. Ni kweli nitie ndiko, nitie Qur'an, nitie Biblia. Koro un kung'iyo maru kono to maru maya to kono to kodwa mare. Naam. Kwanza namshukuru bwana aliyotoka hapa, ndugu yetu Mkristo ambaye ni Onyango, nilisema shemeji yangu, na kwa hakika kuna ndugu zetu wanasema Yesu ni Mungu. Juzi Onyango ameteremsha akamuleka kwa mwana, leo amembandika msalabani. Sasa namkaribisha mwalimu wetu Abubakar, uwanja ni wako, peleke taratibu tu vile unavyotaka wewe.
Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hakika baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nashukuru kusimama viwanja hivi, lengo na madhumuni kuelimishana, lengo na madhumuni kuelimishana. Lakini kama unapotosha watu utaibika. Kupeana andiko haki zake. Si tulikuwa tunakuangalia pale, huyu amesimama anasema sisi tukiwa na shaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ukiwa na shaka na dini yako basi waulize wale Mayahudi na Manasara. Huyu akasema tuwaulize, huyu hufai, hiyo aya hujemalizia, nipige 10:94 Qur'ani. Mbona kumalizia hapa? Twende
Bismillahir Rahmanir Rahim.
safiri.
Na kama unao shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, yani Qur'ani, twende basi
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako, twende.
yani Mayahudi na Manasara,
Tulia, Mayahudi na Wakristo. Ilipofika Mayahudi na Wakristo akakwama pa. Malizia wale wewe umesilimu mpaka tuje tukuulize.
wale waliosilimu.
Huyu amesilimu, mbona hiyo aya hajamalizia? Kumbe aya Mwenyezi Mungu anasema tuwaulize wale waliopewa vitabu kabla yetu, wale waliokwisha kusilimu, wewe hujasilimu. Kwa hivyo sisi hiyo mrengo akuja sisi tukuulizie hiyo halasi. Sawa? Akaja akasema Qur'ani yote mzima hakuna aya inayothibitisha kuwa Yesu eti
Hakufa.
457 Qur'ani. Mbona hakufika huko chini? Yaani ukarabati naanza, twende vitu. Ha?
Huyo ana matatizo. Nne.
Yaani aya zote alizopitia, lau kama nyinyi mngekuwa na kitabu na kalamu, huyu mwalimu wenu angeenda kukumbuka, kwa sababu zile aya alizozipitia aya zote hakumalizia. Twende hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao safi,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu,
hapo Mayahudi ndio walikuwa wanasema kwanza hiyo aya asbabu nuzuri yake kushuka, Makuraishi walikuwa wanataka kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi na wao kwa sababu wao walisikia kuwa mtume ameshuka Warabuni, wakawa wao nao wanasema sisi tutaenda kumaliza kama vile tulivyomaliza Isa bin Maryam, sisi tutaenda kumalizia. Sasa walipofika kwenye ile junction ndio Mwenyezi Mungu akamteremshia akasema hiyo ni kauli yao tu ya kuwa wao ndio wanasema wamemuua Isa bin Maryam. Mungu akasema nini? Twende.
hali hawakumuua
Mungu sasa anasema hali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubisha. Twende.
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Bali tutakwambia mtu mwingine nani. Wakadhani
wakamdani Nabii Isa.
safi.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
ya kumuua Nabii Isa
ya kumuua Nabii Isa ambaye ni Yesu,
wamo katika shaka nalo jambo hilo,
wao kabisa, wao wanaosema kuwa Yesu kafa wako na shaka juu ya jambo hilo. Twende.
La kusema kauawa.
La kusema wamemuua. Twende.
Wao
Wao kabisa hawakufika huko. Wao kabisa.
hawana yakini juu ya jambo hili la kusema kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu,
Safi. Twende. Isipokuwa wanafuata dhana tu, hakufika huko. Twende.
na kwa yakini
Mungu sasa anaweka komentari mwenyewe, anasema na kwa yakini. Sasa aya hiyo sasa hukufika huko, lakini sijui ulikuwa umevaa miwani ambao ama vipi? Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema na kwa yakini
hawakumuua.
hawakumuua. Sasa wao wanakuja nasema na tunaangalia Yesu kawa. Sasa Mungu mwenyewe anasema na kwa yakini hawakumuua, bali walifanya kubabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema bali hawakumuua.
Hawakumuua.
Akaja akapiga aya nyingine huyu ndani ya Biblia. Sijui Biblia mnisoma vipi? Mwalimu, nipige 18:12 Yohana.
Naam.
Aya hakumalizia. Aya sikizeni hiyo.
18:12.
Aya yenyewe hakumalizia. Kama Biblia yenyewe huipei haki, utakuja kupeana haki ndani ya Qur'ani kweli?
Hawezi.
Sasa twende vitu.
Basi wale askari na yule jemedari wa wale watumishi wa Wayahudi
Basi wale askari na wale jemedari wa Wayahudi
walimkamata Yesu.
wakamkamata Yesu, sawa?
Yesu. Sawa.
Sasa baada ya kukamatwa Yesu, wao wakafanya nini? Twende.
Wakamfunga.
Wakamfunga, sawa? Walimkamata Yesu wakamfunga. Twende.
Wakamchukua kwa Anasi kwanza,
Wakamchukua kwa Anasi kwanza,
maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule.
safi. Kwa hivyo wakamfunga kwanza, wakamhami, sawa?
Wakamhamisha. Naam.
Tunauliza Mungu mwenyewe baada ya kumfunga Yesu na kumhamisha, we Mungu mwenyewe unaleta nusura, ulisema nini? 51:14 Isaya. Jawabu liko pale sasa. Twende vitu. Biblia hamijui.
51.
Sasa baada ya Yesu kukamatwa na kufungwa na kuhamishwa mpaka kwa Anasi, Mungu mwenyewe akaleta ushauri, yaani Mungu mwenyewe akaleta komentari yake bado. Anasema nini? Twende 14 Isaya.
51:14 Isaia.
Safi.
Nipo penyewe baba, inasema
Safiri.
yeye
Mungu sasa anasema yeye,
aliyehamishwa na kufungwa
Mungu sasa ndio anasema yeye aliyehamishwa na Yesu alifungwa akahamishwa na, yani alifungwa na kuhamishwa kwa Anasi. Mungu sasa ndo analeta commentary. Anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa
atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa
atafunguliwa kwa haraka, wala hata kufa. Mungu mwenyewe ndo anaweka commentary mpaka ndani ya Biblia. Baada ya 18:12, baada ya kumkamata Yesu na kumfunga, Mungu mwenyewe akasema yeye aliyefungwa na kuhamishwa afunguliwe kwa haraka wala hata ku.
kwa haraka.
Kwa hivyo sisi ndio tunafahamu Biblia kuliko hao. Ndio maana nyinyi mkisoma mnasoma na nyuma nyuma mpaka mnawaambia wanzani wafunge mpaka wafe. Ndio ni hawa nao.
Hatari sana,
Hatari sana. Biblia unepea haki yake. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema yeye aliyefungwa na kuhamishwa afunguliwe kwa haraka wala hata ku.
hatakufa.
Sasa Biblia hiyo unaona anaandika vizuri sana.
Anaitisha msaada.
Mwalimu akaja akapiga aya nyingine, tunamchunguza.
Naam.
Nipigie moja katika 1:18 kwanza, Wakorintho wa kwanza. Hii aya nayo ulikuwa umechukulia nini? Aya sikizeni nyinyi wa Kristo. Aya yenyewe iko moto. Akaichukua ndio anafundishia hapa. Twende vitu.
1:18.
Nyakati 1:18 mwalimu wa Korintho wa kwanza.
1:18 wa Korintho wa kwanza.
Hiyo aya amefundishia. Hatuifanyie operation nayo hiyo aya. Twende.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho 1 aya yake ya 18.
Safi. Twende.
Kwa sababu neno la msalaba, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi,
Kwa sababu twende. Safi. Twende. Safi. Haya, Paulo anapiga commentary. Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao hao wanaopotea ni akikusudia Waislamu.
ni upuzi Waislamu,
Haya, kwa Wakristo twende. Twende.
bali kwetu sisi
Bali Paulo anasema bali kwetu sisi
tunaookolewa ni nguvu ya Mungu,
tunaokolewa, wanaokolewa na nguvu za Mungu.
za Mungu.
Kwa hivyo kwa Wakristo Hawa kwa neno la msalaba kwao wanaokolewa na nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Turudi kwenye sheria ya Mungu inasema nini? Mwalimu 21 21 22 Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Tuangalie huo msalaba, je, Wakristo wanaokolewa?
Halo.
Paulo alipachika vitu vyake akasema kwa sababu ya neno la msalaba ila wapate nyinyi. Akasema kwa sababu neno la msalaba hao wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa na nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Twende 21 22 kama kweli wanaokolewa, twende.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Biblia sasa, Mungu mwenyewe ndiye anaweka sheria, anasema akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa. Mpaka Qur'ani hiyo aya iko, akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, twende, akauawa, nawe
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
ukamtundika juu ya mti, mzoga wake,
mzoga wake usikae usiku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa
twende, kwani aliyetundikwa pale msalabani
amelaaniwa na Mungu.
amelaniwa na Mungu. Hasa ikiwa msalaba ni laana, wewe unapataje wokovu? Sheria ya Mungu nasema aliyewekwa msalabani amelaniwa na Mungu.
Naam,
Wewe unaweza kupataje wokovu kwa laana tena?
kwa laana
Unaona hii Biblia, someni vizuri ndugu zanguni. Unaona? Sasa wewe unataka kusema Yesu amelaniwa kwa sababu andiko linasema Yesu kwanza amefanya nini? Anayewekwa msalabani kalaniwa na Mungu.
na Mungu.
Sasa siku ya kiyama Yesu aende motoni, wewe ndo salimiko na ikula githeri hapa Kendu Bay. Kwani sio kweli?
Ovyo.
Si unaona? Kumbe msalaba ni laana, utakupatiaje wokovu? Sasa huyu kasoma na miwani ambao akasema maana ya kufisha ni kufa, sawa?
Naam.
6:60 Qur'ani. Haya, sikiza jawabu pale Mungu anasema nini? 60 Qur'ani.
6:60 kitabu kitukufu cha Qur'an, sura ya 6 aya ya 60.
Safi. Aya yake ni ya 60. Tuangalie nini maana ya kufisha. Twende.
Naye ndiye anayekufisheni,
Haya pale bado inatumika ndani ya Qur'ani. Nasema naye Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni. Twende.
anayekutieni usingizi
Anapokutieni usingizi ndo anakufisheni. Twende.
wakati wa usiku
Wakati wa usiku roho zote zinarudi kwa Mungu.
kwa Mungu,
Kwa Mungu. Ukilala roho zao yako imerudi kwa Mungu. Kwako Mwenyezi Mungu amekufisha. Naona? Twende.
na anayafahamu mnayoyatenda wakati wa mchana, kisha yeye
Safiri. Kisha yeye Mwenyezi Mungu
hukufufueni humo.
anatufufua sisi. Mwenyezi Mungu bayani ile kulala na kuamka huwa sawasawa na umekufa. Ukifika asubuhi Mwenyezi Mungu kwa kudura zake, ikiwa kweli wewe umetolewa pale, yani umetolewa katika usingizi, basi hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu ametufufua. Hata Paulo, wewe ukisema kuwa kufisha ndio kufa tayari, sikiza Paulo 15:31 Wakorintho wa kwanza.
Ametufufua.
Asikiza naye Paulo anazungumza nini?
Wakorintho wa kwanza
15:31.
15:31.
Safi.
Nimewapata hapa Wakorintho 15,
Wa kwanza 15:31.
nipo penyewe.
Safi, twende.
Na
Naam ndugu.
ndugu, kwa huku kujisifu kwangu
Paulo anasema naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu.
niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, mimi Paulo ninakufa kila siku.
Safi. Safi. Aha. Mimi Paulo. Haya, Paulo anasema nakufa kila siku. Anakusudia katika Qur'ani ile kulala na kuamka, yeye anakufa kila siku.
Kila
Huyu aliposema Mwenyezi Mungu aliposema maana mtawafi, huyu kazungumza tayari eti kufisha ni wewe.
kufa.
Sisi kwanza tumpeleke kashkash. Yesu hakufa msalabani kwa aya hii ndani ya Qur'ani. 3 nipige 5 mwalimu.
3 5 5 5:33
5 35 3. Sisi tunasema Yesu hakufa msalabani kwa sababu ya hii.
kabisa,
Mungu anasema nini? 5:33 Qur'ani.
nipo penyewe.
Safi.
Basi malipo ya wale wanaopigana
Sasa sikiza, Mungu anaweka commentary ndani ya Qur'ani, anasema basi malipo ya wale wanaopingamana, wanaopinga, twende, wanampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake
na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza
kwa kufanya aliyowakataza
na kufanya uovu katika nchi,
na kufanya uovu wowote katika nchi, malipo yao ni kuuawa au Hasokijo.
malipo yao ni kuuawa au kusulubiwa.
Tuambie wapi Yesu kampinga Mungu na akampinga mtume na akafanya uovu katika nchi, ndio maana awawe ndio asulubi.
Asulubiwe.
Qur'ani tumekuachia kiporo hiyo.
Kijo jibu. Sasa wacha sisi tunasema Yesu hakufa kwa sababu hii. Sasa ndio tunakufundisha mwalimu, nipige sasa hiyo 1 2 2 9 Timotheo wa pili.
Naam. Aha,
2:9 Timotheo wa pili. Sisi tunasema Yesu hakufa kwa sababu hii.
2:9
Sasa tunapiga kashikashi sasa. Tunafundisha mpaka ndani ya Biblia. Twende.
2:9 waraka wa pili wa Timotheo inasema 2:9 nipo penyewe.
Safi. Aha.
Nami katika hiyo nimeteswa.
Aha. 2:9 Timotheo wa pili.
2:9 waraka
2:9.
2:9 nipo penyewe.
2:8 basi.
2:8. Naam.
Safi. Unajua hii kichwa yangu hii iko sawa. Twende vitu 2:8.
Mkumbuke Yesu Kristo
Asa Paulo, maneno ni ya Paulo. Anasema mkumbuke Yesu Kristo
aliyefufuka katika wafu,
aliyefufuka katika wafu.
wa uzao wa Daudi, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu mimi Paulo.
Safi. Twende kama aha. Kwa hivyo hiyo injili ni ya Paulo, ndio maana akapiga 15:3 wa Korinto wa kwanza. Paulo ndo anazungumzia habari za kuwa Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo hiyo injili sio ya Mungu, ni ya Paulo.
Zao.
Mungu wewe, tunaangalia sasa, je, Mungu kaleta nusra ama hiyo ukarabati wa Yesu kufa ulikuwa ni kwa ajili ya mpango wa Mungu ama ni watu binafsi? Ndio Mungu kaja katikati yake. Mwalimu, nipige 26:3 Mathayo.
Naam.
Twende vitu sasa 26:3 Mathayo.
26:3 Mathayo.
3 Mathayo. Sasa ndio tunakuonyesha Yesu, yani kwanza Yesu hakufa. Mwalimu, hebu usianze nayo, nipige 11:49 Yohana.
Naam. 11.
Ndio itaingilia vizuri huko.
Aha.
Hata yeye mwenyewe anacheka.
11:40 na 49.
49. Safi, bado dakika 5. Sasa wacha nifundishe. Twende.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Sasa huyo sio Mungu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa,
Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, nyinyi jameni, nyinyi.
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Kayafa ndo anasema nyinyi, anawashawishi Wayahudi kwa sababu ya ufalme wake ili atetee yeye. Nyinyi jameni hamjui neno lolote, twende,
wala hamfikirii
wala hamfikirii.
ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Safi, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, twende, wala.
wala lisiangamie taifa zima.
Sasa Mayahudi walichukua huo ushauri ama hawakuchagua? Nipige 26:3 Mathayo sasa, twende.
6:3.
Wakati ule ule sasa, baada ya Kayafa kuwashauri Wayahudi kuwa hamfikiria kwamba mtu mmoja afe kwa ajili yetu, sasa ndo wao ndo wakashika hiyo shauri. Twende.
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja
Safi. Safi. Twende. Safi. Safiri. Wakafanya shauri pamoja
ili wamkamate Yesu kwa hila
ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
na kumuua.
Wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Sawa?
Naam.
Hasa baada ya hapo sasa, katika 15 Yuda Iskarioti ndo kaenda kuchukua hongo.
Hongo
Baada ya kusikia hila na kuua. Je, Yuda Iskarioti alimjua Yesu ama hakumjua Yesu? Nipige 18:3 Yohana.
18:3 kitabu.
18:3 Yohana. Hasa baada ya Yuda Iskarioti mwanafunzi wa Yesu mwenyewe alipokuwa anamjua Yesu, baada ya kuchukua hongo tu, Mungu ndo kaingia katikati, Yuda Iskarioti akawa hamjui Yesu. Twende.
Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari
Basi Yuda, huyo Yuda baada ya kupokea kikosi cha askari,
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha.
safiri. Twende. Twende. Safiri.
Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea
Basi Yesu safiri. Yesu mwenyewe akatokezea, na Yuda Iskarioti ndo anamjua Yesu. Yesu mwenyewe akatokezea, twende.
akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Akawaambia, Yesu ndo anauliza mbele ya yule Yuda Iskarioti, Yesu ndo anauliza swali, ni nani mnayemtafuta? Haraka haraka, kwa sababu andiko lingine nataka nipige. Twende.
Wao wakamjibu,
Wao wakamjibu Yesu mwenyewe, twende, ni Yesu Mnazareti, twende.
ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia,
Yesu sasa akatokezea kidume kabisa, akasema, Yesu akawaambia, ni mimi mnayemtafuta, twende.
ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti
Yuda naye aliyekuwa amemsaliti Yesu
alikuwa amesimama pamoja nao.
hakuwa anamjua hata Yesu, ndio Yesu anajitambulisha ni mimi, twende.
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
Basi alipoambia ni mimi, wakarudi nyuma, wakaanguka chini. Yesu mwenyewe anawaambia ni mimi, wakarudi nyuma wakaanguka chini, twende.
Basi akawauliza tena,
Yesu akauliza, Nazareti. Twende.
Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi.
Yesu akajibu, mimi nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Sasa walipoambiwa hivyo wakafanya nini? 14:48 Marko, haraka haraka sasa niwamalizie huko. Twende 48 Marko. Sasa wakati wale watu wako na mapanga na marungu, Yesu mwenyewe amejitokezea mpaka Wayahudi wako pale na Yuda Iskarioti.
14:48 Marko
Yesu akawaambia nini? Twende 48.
48.
Safi.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu baada akawajibu, wako pale chini, akawaambia na mapanga yao na marungu, twende.
je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa?
Je, ni kama mmekuja na mapanga na marungu kunikamata mimi Yesu? Yesu mwenyewe anawaambia, Yuda Iskarioti yuko pale, wameanguka wote chini. Twende.
Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Safi, msinikamate.
Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Aha. Safiri.
Ndipo
Ndipo safi, twende.
wakamwacha
Wakamwacha pamoja na mapanga yao, wakakimbia wote, wakamwacha Yesu pale, wakakimbia.
wakakimbia wote, wakakimbia.
Mwalimu, hasa Yesu akasema nini?
Naam,
Nipigie Zaburi sasa haraka haraka kwenye Zaburi 118 17 19.
118, 118, Zaburi 118.
17 18 Zaburi huko tumalizie, twende picha sasa. 17 18 twende sasa.
Mwalimu
Ah, sawa, hamna shida. Unajua mimi mwadilifu.
asante sana, asante sana. Na asante sana mwalimu, asante sana mwalimu. Kwanza namshukuru Sheikh Abubakar. Jazakallahu khair. Mwenyekiti ana haraka, hataki hata nirambe rambe mic.
Wewe ushapata elimu.
1 2, sawa.
Wewe ukiogopa ya baridi ya kwako tuyachemsha, wewe unaenda ubatizo. Haya.
1 2.
Sasa ni muda wa maswali. Maiki.
Bado 10 10. Vipi leo umesahau nini? Wewe utakuwa
Haya. Sasa itakuwa ni muda mzuri, muda wa kuuliza, muda wa kusawazisha mada. Kwa hivyo itakuwa ni dakika 10 10 kusawazisha mada. Kwa hivyo kwa sababu walianza Wakristo, basi walimu wa Wakristo nitamsimamisha mwalimu wa Kikristo aje hapa asawazishe mada hiyo. Karibu mwalimu. Dakika zake 10.
Hai, Wakristo Bwana asifiwe. Nashukuru wenye viti, ila mkumbuke kazi yenu. Kuna miwani ambayo imetembea hapa, mko tu hapo mmetulia. Sawa eh? Kazi yenu mnasahau. Mimi ningekuwa mwenyekiti ningekuwa nazima mic kabisa nakaa chini. Nawakumbusha tena kazi yenu. Sasa kijana aliyotoka uwanjani, nafikiri hapa hii town watu wamesoma kijana. Na kile unachofanya nimekuangalia kwa makini, unasoma Biblia ukiunganisha kama bogi za gari moshi. Unachukua ifungu, unajoin na hii pa. Kwa mfano nikuonyeshe ujanja anaotumia msomaji. Soma hiyo Marko 14:40, hiyo amemalizia nayo.
Wale wana Biblia afungua uangalie kwa simu.
Fungua angalia. Yaani wanaquote vitu out of corner, anatoa juu, anaruka hapo katikati, anaunganisha, anakimbia. Hey, watu walienda shule kijana, soma.
Marko 14:40.
48 alitoa wewe, usio maujumbe alitoa twende.
Yesu akajibu akawaambia, je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi?
Je? Ehe.
Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Safi.
Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Safi.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Ehe. Anawachia hapo. Unaona msomaji, anataka kukimbia kwa sababu Zaburi.
Zaburi.
Hebu maliza hapo chini 53 wakafanyaje?
Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote alichukuliwa.
Ehe. Kumbe Yesu alifanyaje? Sawa eh? 15:25 hiyo Marko soma. Yaani ana hiyo alikuwa hizi soma, angekuwa anataka ruke hapo akwende kwa Zaburi, sawa eh? Tutamfundisha polepole. Soma tu hiyo.
15.
25 hiyo Marko. Soma msomaji.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Maliza.
26 palikuwa na anwani ya mashtaka iliandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
Nini? Kumbe Yesu alisulubi.
Alisulubiwa kabisa.
Sawa msomaji eh? Alikuja akaanza na Qur'ani 10:94, sawa eh? Alafu anauliza watu, mbona kumaliza hapo? Mimi sikutoa hiyo, sawa msomaji?
Tulisoma 21:7 Qur'ani.
Yeye anatoa 10:90
4, lakini wacha tumfuate.
Wacha tumfuate. Sawa msomaji?
Tusome hii Qur'ani
Soma barua. Anasoma ile imechakatuliwa, sawa?
ile imetiwa kachumbari.
Wewe tuliandika kitambo, sikutoa hiyo, wewe ndio unatoa, unasema mbona hukumaliza na wewe ndio umetoa. Soma eh? Jamaa huyu. Soma.
10:94 inasema, na ikiwa unayo shaka katika tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako, kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usio miongoni mwa wenye shaka.
Sikiliza. Safi. Basi nani?
Tumemaliza andiko.
Kuna kusilimu hapo.
Hakuna
Imamu yuko hapo, njoo mwambie asome lugha uone kama kuna kusilimu hapo.
nzuri zaidi.
Tutafute elimu kwa ukweli, usiweke uongo uongo ndugu zangu, mahali hakuna. Sawa msomaji? Kwanza maana ya kusilimu si kuwa Muislamu. Elewa hiyo, nikufundishe Kiswahili msomaji.
Nipo
Qur'ani 31 verse, sawa eh? 22. Unaweza kusikia yule mwizi akawa anatafuta amejisalimisha kwa polisi, maana yake amesilimu. Taje kuwa Muislamu amejisalimisha. Elewa lugha, soma.
31:22.
Tanbii, soma.
Tanbii inasema kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu
Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu
ni kufuata amri zake kwa furaha
ni kufuata amri za Mungu kwa furaha.
na uchangamfu katika unalolipenda na usilolipenda.
Ehe. Ehe. Kumbe ndio maana ya kusili, sio kwenda msikitini.
Kusilimu.
Elewa hiyo msomaji, peleka mfukoni, sawa eh? Tunarudi kwa somo la leo.
Alisema kufa ni kulala, nimekumbuka.
Kufa ni kulala eh?
6:60 Qur'an.
Yeye kila siku anakufa tu, sio? Mwalimu, Qur'ani 2:240 soma.
Nipo Qur'ani 2.
Unajua ukichukua lugha maana neno moja usiunganishe ikawa ndio hiyo, hapana.
Kuna vitu vinaitwa vitawe.
Kama vile neno paa, paa ina maana nyingi, sawa eh? Huwezi kuwa tu paa ni ya nyumba peke yake, ina maana zaidi ya moja. Soma.
2:240 Qur'ani.
Safi.
Na wale wanaofishwa,
Wale wanaofishwa, kumbe kufishwa ni kufanyaje?
wanaokufa, kufa.
Na mbona ulikuwa unakataa ukiwa hapo? Ama hiyo ulikuwa hujaona? Tunarudi msomaji.
Naam,
Hivi Yesu kweli alikufa ama haku?
akufa.
Si ndio mada leo eh? Yeye amesema ni injili ya Paulo inafundisha hii.
Hivyo
Nipatie Yesu mwenyewe akiongea, nipatie Marko, Mathayo.
hii hakusoma.
Hii ya kusoma 16:21.
Mathayo, Yesu mwenyewe.
Ingekuwa wiki mbili huyu ningebatiza. Soma eh?
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Safi. Alafu Alafu maliza. Siku ya tatu nani anaongea?
Yesu
Sasa uniambie ukuje tusaidie, Yesu alikuwa amesahau ama alikuwa anapiga story? Sawa msomaji eh?
anacheza Temple Run asikizi.
Tunarudi mwalimu wangu.
Nipo
Tukatoa Yesu alifufuka, sawa? Rudia tena Mathayo 28:5. Biblia hiyo.
Mathayo 28:5, malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Kwa nini? Aliye safi.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kwani kama basi, unless unataka kuhubiri uongo, maana kuna hadithi moja nitatoa baada. Uongo ni suna, sawa eh? Unaruhusiwa tu kutetea uongo hata kama unajua hiki ni kweli, sawa eh?
Uongo.
Kwa msomaji kwanza, malaika anasema Yesu alifanyaje?
Alisulubiwa, akafa, akafufuka.
Alafu akatoa msomaji Yohana 18:12 kwamba Yesu alikamatwa, sawa eh? Alafu anaunganisha na maneno ya Isaya 51:14, sawa eh? Maneno ambayo ni mengine kabisa, sawa eh?
Na Isaya alikuweko kabla ya wakati wa Yesu. Huyu.
Turudi kwa Yohana msomaji. Baada ya Yesu kukamatwa, sawa?
Naam.
Si amesema alifunguliwa eh? Wacha alifunguliwa akapelekwa wapi, sawa eh?
Naam.
Rudi hapo, uko hapo.
Niko hapo.
Soma.
Alisoma 18:4.
18:12 Yohana, soma.
Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza.
Safi. Alafu akawachia hapo, sawa eh? Akaconnect na Isa.
Isaya
Biblia isomi kama gazeti ndugu zangu, lazima uelewe. Msomaji, teremka chini verse 24.
nipo. Aya 24 nasema, basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa.
Basi kumbe kwa Anasi, kumbe alipelekwa tena mpaka kwa Kayafa.
Kayafa kabisa.
Sawa msomaji, si ati aliachiwa, tuko pamoja eh?
Nipo.
Aya, Kayafa naye akafanyaje huko? Teremka chini verse 28.
Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa Mpaka Praitorio.
Kisha mpaka Kwa Pilato twende.
Naye ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka.
Maliza.
Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu?
Oh, kumbe alipelekwa kwa Pilato.
Pilato.
Sawa msomaji, Twende kwa Pilato huko.
Kabisa. Nipo.
Yohana 19:14 soma.
Yaani maandiko raha. 19:1 Yohana.
19:14.
14 inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6.
Maliza.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Maliza.
Pilato akawaambia,
Pilato akasemaje?
Je, nimsulubishe mfalme wenu?
Kumbe tayari Yesu yuko mbele ya Pilato.
Pilato kufa.
anahukumiwa Teremka mstari wa 18 hapo.
18 inasema, wakamsulubisha huko.
Safi.
Na wengine wawili pamoja naye.
Maliza.
Mmoja huku na mmoja huku, na Yesu Na Yesu Katikati.
na mmoja alafu wapi? Maliza. Sasa hii mbona kusomea watu? Biblia ndugu zangu, huwezi kuficha ukweli. Hii kujificha kwenye shamba la njugu na mgongo kwenye utaonekana ni ujanja, msomaji.
Nipo.
Hey, Mathayo 28:11 malizia na hiyo.
Mathayo.
Hii huwezi. Ndio maana nitoa challenge. Hakuna andiko kwenye Qur'an nasema Yesu hakufa, hakuna. Ametoa, hajatoa. Unakuja kusema hawakumuua, hata Musa hawakumuua. Kwa maana wakati hajafika, sawa eh? Toeni andiko leo tupate, twende.
28:11 Matthew. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Wakafanyaje?
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi.
Tulipata kumbe askari walipewa pesa nyingi waseme Yesu hakufufuka.
nyingi, Hakufufuka.
Sasa nyinyi mtusaidie, mlipewa ngapi? Sawa eh? Ili mje mdanganye watu Yesu hakufanyaje?
Hakufa.
Wakati alikuwa Ufunuo 1:17 bado wakati tunaambiwa twende.
Alikufa. Ufunuo 1 Aya 17.
Twende. Safi, maliza.
Inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Maliza.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope.
Safi.
Mimi ni wa kwanza wa mwisho na aliye hai.
na alafu
Nami nalikuwa nimekufa.
Hiyo ni kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Jamani, Biblia kwa Yesu amefanyaje?
Alikufa.
Toeni andiko moja. Mimi hujatoa hata moja. Wapi andiko Yesu akufa? Toa. Sawa eh?
Moja tu.
Hata kwenye au Biblia ama Qur'an.
Qur'ani.
Kama hakuna, ndugu zangu, twende kanisani. Tuache kupoteza muda. Sawa mwalimu? Kwenye viti bado ngapi? 5. Masekunde. Abdurrahman, mbona una huzuni nini? Njoo kanisani.
Haya. Haya. Basi jamani, ni raha si raha? Haya. Karibu.
Naona wataka kuramba, surambe.
Nirambe. Ah, wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Takbir. Anaenda vaa kanzu Onyango. Naam, shukran, namsimamisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika yake 10 aitwange twange, alafu tuchukue Onyango tuendaye msikitini inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marafiki zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Natumai somo la leo ni somo nzuri, kwa maana msalaba ndio Ukristo. Na ikiwa msalaba leo tutaivunja, basi tumevunja Ukristo. Lakini cha ajabu mimi namshangaa Onyango. Onyango na kanisa lake la Kisabato. Kwanza ukiangalia kanisa lote la Kisabato dunia nzima haina msalaba juu. Makanisa yote mengine yana msalaba, kwa maana unajua msalaba si ishara ya wokovu, msalaba ni ishara ya laana. Tunakuja huko. Je, Yesu alikufa ama hakufa? Qur'ani 457.
Qur'ani 4.
Anacheka Onyango, anajua.
Anafurahi sana.
Yaani Onyango unajua, wacha nisizungumze mengi, maandiko zinakuja. Teremka mwalimu.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndiyo. Bali kwanza kabisa Qur'an imeweka wazi ya kwamba kwanza hawakumuua, pili hawakumsulubu. Kwa maana sheria ya msalaba kwanza ilikuwa ni mtu auawe, baada ya kuuawa ndio atundikwe juu ya mti, atundikwe juu ya mti akiwa amekufa, si akiwa hai. Ndio ilikuwa sheria ya msalaba. Teremka, maandiko yanasemaje?
Hali hawakumuua, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa
Bali ndio Tulia. Kumbe waliletewa mtu mwingine wakamsulubu akidhani ni nani?
ni Yesu.
Sasa huyo mtu nani? 15:21 Marko. Yaani wewe usipate shida. 21 Marko.
15:21 Marko. Tuonyesha aliyosulubiwa, alafu watuambie kama ndiye mwokozi wao.
Ndio. Nashangaa.
Hatari sana.
Twende pole pole mwalimu. Unajua leo Onyango naona amekuwa na lugha mingi, anasema kidogo lugha ikitumika lugha anasema kidogo ametukana.
Punguza
Kwa hivyo tumwache leo, tumwache taratibu tu.
kabisa.
Kwa maana anaweza kimbia na mkutano bado.
Anapiga simu kwa mwenyekiti kwa siri.
Teremka.
Haya, 15:21. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake Yesu.
Ndio. Ndio. Ili afanyaje? Ndio. Tulia. Kuna mtu aliyekuwa ametoka mashambani kulima, amechoka, ana kinyasa, jembe, shoka, panga. Wakamshurutisha, wakamlazimisha ile bebe msalaba. Si ati alipenda, alimwonea Mwokozi huruma, akalazimishwa ile kubeba msalaba wa Yesu. Teremka.
Ili auchukue msalaba wake.
Teremka.
Wakamleta, yani huyo Simioni, wakamleta mpaka mahala paitwapo Golgotha,
Ndio. Ndio. Wakamleta Simoni mpaka mahala paitwapo Golgotha. Teremka.
yani fuvu la kichwa.
Wakamfanyaje?
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane
Wakampa mvinyo iliyotoa manemane.
asipokee.
Simoni hakukupokea, alikataa. Teremka.
Wakamsulubisha, wakamsulubisha Simioni Mkirene, sio Yesu.
Atu akafanyaje? Nani huyo? Sio nani? Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Kumbe anayesulubiwa nani?
Simioni Mkirene, sio Yesu.
Sio nani? Kwa nini sio Yesu? Kwa nini sio Yesu?
Naam.
7:33 kitabu cha Yohana.
7:33 kitabu cha Yohana.
Wakristo kwa nyuma wanafurahi, wanasema kumbe sio Yesu jamani, ni Simoni.
Hatari sana.
Waislamu takbir. Yaani hawa wana habari. Teremka.
7:33.
Acha nisongee huku, unajua kidogo huku unaweza rushiwa mawe. Teremka.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Ndio. Yesu anasema bado kitambo kidogo mimi niko pamoja nanyi.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio. Angefanyaje? Kisha mimi narudi zangu ama naenda kwa yule aliyenileta na aliyenipeleka.
Mtanitafuta wala hamtaniona,
Wala sasa Yesu, maneno ya Yesu ni kweli, anasema mtanitafuta wala mtafanyaje?
wala hamtaniona,
Wapi walimpata wakamsulubu. Yesu anasema hatatafutwa na hatafanyaje?
hawatamuona.
Teremka.
Nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Na mimi nilipo ndiyo Nyango. Jamani, kumbe Yesu mahali alipo Yesu hawezi kufanyaje?
Hawezi wakafika.
Hawezi wakafika. Jamani, alifufuka. 15:15 wa Korintho wa kwanza. Mimi nagusa the main point tu. Yaani wewe Nyango jisikilie hapo.
Yaani tunapiga kwenye kichwa.
Teremka, Teremka.
15:15 wa Korintho wa kwanza inasema,
Inasemaje? Ndiyo. Teremka mwanangu.
na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndiyo. Yaani Wakristo wameonekana kuwa mashahidi waongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, hakumfufua, hakufufuliwa,
Ndiyo. Ambaye ala kumbe Yesu akufanyaje? Ala kumbe kama hakufufuliwa hakufanyaje?
hakufa,
Kumbe Yesu akufanyaje?
hakufa, ndo maana hakufufuka.
Jamani Onyango, unasikia maneno hiyo? Onyango akasema jamani, anataka dakika 5. Anataka aya katika Qur'ani ya kwamba Yesu hakufa. Akatoa aya mwenyewe, akasahau hiyo aya imesema Yesu hakufa. 19:33 Qur'ani. Yaani ulisahau hiyo Onyango?
19 anajua isipokuwa ni ile tu basi.
33. Sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu baada ya Wayahudi kutaka kumuua, Mungu alimnyanyua, Mungu akamuinua juu, yuko peponi, yuko mbinguni kule. Lakini Yesu atarudi. Baada ya kurudi Yesu ataoa, Yesu atakufa, atazikwa kama watu wengine. Kwanza Yesu amewekewa bikira safi.
Eti wanataka Yesu aende kama hajaonja utamu.
Itakuwa teremka mwalimu.
Wewe na Yesu
Mwalimu teremka.
inasema, na amani iko juu yangu
Ndiyo. Amani iko juu yangu, teremka.
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
Siku niliyozaliwa na
Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndiyo. Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa. Yaani kuzaliwa kwa Yesu amezaliwa kwa amani, na siku atakayokufa atakufa kwa amani. Je, kifo ya kutemewa mate, kutolewa nguo mpaka unabaki na nguo ya ndani ni kifo ya amani hiyo?
Tena kwa msalaba juu watu wakikuangalia.
Yaani Mungu ashindwe, yani Yesu alikuwa anafufua wafu, anaponyesha vipofu, anatembea juu ya maji. Yaani Yesu anashindwa kujiokoa, anasulubiwa juu ya msalaba, tena anabaki na nguo tu ya ndani. Kina mama, watoto wanapita wanamwangalia, aibu gani hiyo?
Kapanti
Alafu unamuita Mwokozi. Haiwezekani Mungu amdhalilishe Yesu kiasi hicho. Ndio Mungu akamwokoa Yesu. Yesu hakufa. Ndio Qur'an nasema kwa ajili ya kusema kwao wao wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua bali walibabaisha mtu mwingine wakamdhani Yesu.
walibabashia mtu mwingine.
Je, wewe Mungu Yesu una uwezo wa kumwokoa Yesu ama hauna? Zaburi 26. Andika hiyo ni mpya. Wewe Mungu una uwezo wa kumwokoa Yesu? Onyango, sijui kama aliona ile andiko ama kuona. Yesu hakufa.
Hizo miwani zake kidogo zina mushkili.
Lakini tusiende huko. Yaani tunapata kumbe Yesu afanyaje mwalimu? Hakufa. Andiko limeelezea vizuri, akakimbia kwenye Qur'ani. Jamani, Farsi ni msomi na ndio kwa maana tukamkubali. Afrika Mashariki na Kati tunakubali tafsiri ya Farsi. Sasa Onyango anataka kuleta tafsiri yake ya kanisani kwenye Qur'ani, itawezekana?
Haiwezekani.
5:53 Qur'an, 3:55 Qur'ani kama sijakosea.
3, naam, haujakosea. 3,
Sura Al-Imran.
aya ya 55 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu, ndiyo, ndiyo.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu.
Wala kumbe Mungu anasema hao maadui wanaotaka kupata njia ya uzima katika njia ya mkato hawatafanyaje?
Hawatamuua.
Kumbe Yesu hakufanyaje?
Hakuuawa.
Sasa je, mpango wa kufa Yesu msalabani, hapo lazima niguse ile dakika mbili muhimu. Mpango wa kufa Yesu msalabani ulikuwa ni mpango wa Mungu ama wa nani? 22:3 Luka.
22:3 kitabu cha Luka.
Andika hiyo Onyango, fanya kazi.
22:3 kitabu cha Luka nimefika.
Luka. Leo nakupeleka polepole. Sitaki useme jamani jana sijui niliambiwa sijui nini. Teremka. Ndio.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndio. Ndio. Tulia. Maliza.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Tulia. Yaani Mungu alishindwa kuokoa wanadamu mpaka akamtumia shetani. Yaani shetani ndiyo aliyemwingia Yuda. Shetani akamwingia nani?
Yuda,
Kwa hivyo Onyango akisema msalaba ni wokovu, kwa hiyo mwokozi wa Kristo wa kwanza ni nani?
shetani, yani mastermind, master plan.
Mwenye kupangilia mipango ili Onyango apate wokovu nani?
Shetani
Kwa hivyo ndio unasikia Onyango kumbe Onyango ndio Onyango kumbe anampenda shetani.
sana.
Yaani shetani ndio kamwingia Yuda, Yuda akamsaliti nani?
Yesu
Yesu kafa msalabani, wakapata uzima wa nini?
eti wakapata uzima wa milele.
Kwa hivyo wanafaa mshukuru nani kwanza?
Waanze kwa shetani.
Kumbe si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani ili Yesu apate kufa msalabani. Lakini haiwezekani. Yesu anasemaje? 8:21 Yohana, andiko la mwisho.
8:21 kitabu cha Yohana
Yawezekana jamani, yani Onyango siku ya kiyama Onyango na mwenzake na Wakristo wote wanajipata na magunia ya dhambi wakifikiri Yesu alibeba, kumbe jamani Yesu anasema jamani mimi anasemaje?
8:21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Akawaambiaje? Jamani mimi Yesu naondoka nanyi.
nanyi mtanitafuta.
Andiko linamalizwa.
Andiko liko hewani.
Unajua mwenyekiti wetu kutunyanyasa jamani, andiko linakuisha. Teremka.
Haya, mwenyekiti usitumike na nini kunyanyasa wahadhiri.
Ndio.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu,
Ndio. Nanyi mtanitafuta. Ndio. Ala, kumbe wanaambiwa watakufa katika nini?
dhambi zao.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Abubakar. Shukran Sheikh Abubakar. Kwanza tashukuru. Naam. Bado mic inarudi huku huku. Mic inarudi wapi? Takbir Waislamu. Takbir.
Allahu akbar.
Ndio. Wakristo. Yesu ni mluya. Nimesahau, haleluya. Naam, shukran. Namkaribisha Mwenyekiti nyamaza. Namkaribisha shekhe wetu, manake upande wa Uislamu ndio wataulizwa maswali, alafu ndugu zetu wa Kristo watainuka watajibu maswali. Tayari?
Tayari.
Shika mic.
Swali dakika 3,
Kuuliza swali dakika 3,
kujibiwa dakika 5,
kujibu swali dakika 5.
alafu kuna dakika 3 za ushei.
Asante. Swali linakuja rahisi. Je, ni kweli katika mpangilio wa Yesu kukamatwa ili auawe, shetani alihusika? Oh, nisongee huko nimeongeza sauti. Kwa hivyo swali linakuja hivi, je, katika mpango wa kuuawa Yesu, je, shetani kahusika? 22:3 Luka.
22:3 Luka. Yaani pale pale ndipo tunapiga hapo hapo.
Ndiyo.
22:3 kitabu cha Luka.
Sio namsubiria aje.
Aha. 22:3 Luka inasema,
Alafu najua takbiri ya nani ya ustadhi wetu kidogo, sijui hajakula lunch ama nini. Hebu sikio Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu jamani mpo? Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Mashaallah. Waislamu takbiri. Sauti yani sauti ifike katika kanisa la Kisabato kule. Wajua Waislamu wanafanya mambo yao pale kiwanjani.
Hatari. Wajua Waislamu wanamkandamiza Onyango. Inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari.
Ndio. Tulia. Shetani tunamwona anamwingia Yuda. Ndio Yuda anapata nafasi ya kwenda kumsaliti Yesu ili Yesu auawe kulingana na imani ya Kikristo, si imani ya Kiislamu. Je, ni kweli shetani alihusika katika mpangilio wa Yesu kuuawa kulingana na imani yenu nyinyi wa Kristo? Dakika baki ngapi? Bado mbili. Sitawaacha hata sekunde moja. Mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tunapata kuona kwamba katika mpango wa kuuawa Yesu pia vile vile 11:45 kitabu cha Yohana. Nigusie gusie dakika zikuje, swali nishaweka na msubiri Onyango aje.
11:45 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Basi wengi katika Mayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Ndiyo.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, hivi tunafanya nini?
Ndi. Ndiyo.
Maana mtu huyu azidi kufanya ishara nyingi.
Teremka.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Ndiyo. Teremka.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikirii ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Ndiyo. Teremka mwalimu. Ndiyo. Ya kwamba ndiyo. Wala ndiyo. Kwa hivyo anatoa shauri ya mtu mmoja afe kwa ajili ya watu ni nani?
Kayafa
Na anatoa shauri ili Warumi wasikuja kuwapiga Waisraeli na kuwanyang'anya nini?
kuwanyang'anya shamba lao
Kumbe masala ya kutaka kuua Yesu ni masala ya nini?
ya Mgunda, yani masala ya shamba.
Masala mashamba, si masala ati watu wapate wokovu. Watu wanaogopa mashamba zitaenda. Salamu alaykum.
Naam, shukran, shukran ya Habib.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Waislamu ni wanaenda taratibu na wanapata time, wanapata sheria. Wacha nimpe mwenyekiti upande wa Kristo.
Haya. Wakristo, haleluya! Haleluya! Basi mmesikia. Wamesema wako tayari. Nyinyi maji yenu yanachemshwa, mkiogopa baridi mnaenda kubatizwa. Haya, ni muda mzuri sasa, swali linajibiwa kwa dakika 5. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu upande wa Kikristo.
Haya. Iko sawa.
1 2.
Haya, Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwanza mimi nafurahi sana Koech. Hapo una kazi sana. Yaani kujaribu kutetea Yesu akufa ni kazi ngumu. Mnajaribu kufunika jua kwa blanketi, hamwezi, ni ngumu, itawaka tu bado. Na leo ameuliza swali msomaji, sawa eh?
Naam.
Katika kifo cha Yesu, sawa eh?
Naam.
Shetani alihusika, sawa eh? Ana sehemu yake ya kuhusika, sawa eh?
Naam.
Qur'ani 2:87. Wacha tumfundishe kwanza. Kila nabii wako kazi yake. Na wewe unashangaa na Yesu. Manabii wengi waliuawa kwani Mungu alikuwa analala? Sikiliza hii habari.
Qur'ani 4:82.
Qur'ani 2:87 eh?
Oh, samahani sana.
Asante sana, soma.
2:87 Qur'ani.
Ya, shetani ni mwerevu, yani amewafunga macho kwa Yesu msione, na manabii waliuawa. Sikiliza hii, twende.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake,
Hakika baada ya Musa kupewa kitabu kuna manabii wengi walikuja, twende.
na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi,
Ehe. Yesu pia akapewa hoja za waziwazi, twende.
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Kweli kabisa.
Basi nyinyi Mayahudi, kazi yenu ndiyo hii tu,
Basi sikiliza sasa, Wayahudi kazi yao ndio hii tu.
kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu,
Manabii walipokuja Wayahudi hawakuwapenda nafsi zao, twende.
mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Kwanza walijivuna, alafu oh, kumbe Qur'ani inakubali msomaji, sawa eh?
Naam,
Manabii waliopewa hoja za waziwazi waliuawa.
waliuawa.
Swali, hawa manabii waliuawa, shetani alihusika kama alikuwa analala? Ukija tusaidie. Au ile alikuwa anaongoza, sawa msomaji eh?
Naam, waliuawa waziwazi.
Kumbe manabii waliuawa, waliopewa hoja za waziwazi. Qur'ani sura ya 3 upo 183, soma
Nipo 383 Qur'ani.
hapo. Kwa hiyo sijaona swali. Kumbe ashakubali Yesu amekufa, sawa eh?
Naam,
Anataka kujua kama shetani alihusika.
alihusika
Kazi hii shetani ilikuwa ni kumsaliti yeye, si kuleta wokovu.
Yesu.
Shetani ana wokovu, sawa eh?
Naam,
Soma, tutamfundisha atajua, twende.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo uliwa na moto.
Safi.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi?
Sema. Subiri. Unasikia pointi msomaji eh?
Naam.
Kule Qur'ani imesema sawa.
Naam.
Yesu alikuwa na hoja za wazi wa.
Wazi.
Ayamaliza.
Na kwa haya mnayoyasema, basi mbona mliwaua?
Safi. Oh, kumbe msomaji, Qur'ani inakubali, sawa.
Naam.
Wale manabii walikuja na hoja za waziwazi, walifanyaje?
Waliuawa waziwazi.
Na Yesu alikuwa na za waziwazi. Sawa eh?
Naam.
Sasa walipouawa, sawa. Shetani alikuwa sehemu gani huko?
Nipo
Qur'ani 3:145. Nakufundisha na kitabu chako, hata maana Biblia na uelewi, twende.
Qur'ani 3:143 inasema, na nafsi yoyote haitaweza kufa
145 samani eh? Kumbe hii nafsi yote haiwezi kufa mpaka
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajali iliyowekwa.
alafu ajali iliyo we anapiga story, sikiliza, ajali iliyo we.
Iliyowekwa. Iliyowekwa.
Kumbe msomaji, lazima ajali iwe.
Naam, iwekwe
Nani anaweka? Mkija msaidie, nani anaweka? Kumbe ili nabii akufa lazima kuwekwa ajali.
ajali.
Sawa msomaji eh? Kwa hiyo shetani anacheza sehemu ya ajali.
Naam, ajali kabisa.
Unanipata msomaji eh? Ndio maana alimuingia akaja akapewa Korintho wa kwanza, sawa?
Yuda.
15:15 soma.
Huyu mwalimu wa kwanza alisema huwa hatumalizi maandiko.
Kimbiza mkono mwalimu.
Inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Naam. Kwa nini? Ambaye anawachia hapo. Hiyo si hapo ndio waliwachia eh?
Waliweka full stop, ni koma.
Na iko full stop hapo. Tunaona hawa wanasoma Biblia na reverse, muelewe. Maliza.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, full stop.
Ikiwa wafu. Kwa hiyo ikiwa wafu wafufuliwi, Yesu kufanyaje?
Hakufa.
Piga 20.
20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa Yesu amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Rudia tena, jasikia Yesu amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa na Biblia jisomee nyumbani. Hawa wanasoma wakikata, sawa eh? Alafu wanachanganya, sawa msomaji?
Naam.
Yohana 8 alitoa 21, sawa eh? Soma 24 kuna jibu hapo. Huyu jamaa huyu mwerevu sana.
Hiyo 24 alisoma nusu.
Yeye anasoma nusu anakata, sawa eh? Changamka, anasemaje?
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
Ehe. Wala hawataamini Yesu.
mtakufa katika dhambi zenu.
Waislamu kama nini Yesu alikufa msalabani? Hebu nione kwa mkono juu.
Wainue mikono
Hakuna. Hao ndio wanakufa katika dhambi zao, maana hawakuamini nani?
zao. Yesu.
Yaani wanakubali Ibrahim alikufa, sawa? Manabii wote walikufa.
Walikufa.
Ikifika kwa Yesu wanapiga che.
Tenga.
Hapo mfikirie mara mbili. Mwenyekiti.
Haya, haya.
Imefika?
Imefika.
Ama bado mbili?
Haya, imeisha.
Ndio Mtaramani simwamini sana.
Haya jamani, ni raha si raha? Waislamu ni raha si raha? Basi sasa bado maiki bado mtabaki nayo upande wa Kristo. Okay. Pole.
Haya, nitampa mwenzangu.
Kwanza wacha nikimbie. Onyango, nikishika mic nafikiri unababaika babaika hapo. Napopeleka mic huku nafikiria roho inadunga dunga. Napeleka msikitini tu, kuna kilemba nimekuwekea nzuri. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Dakika 5 unapewa. Au takbir!
Dakika tatu, dakika tatu.
Allahu akbar.
Dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu kuuliza maswali.
Hiyo ni saba
Kunini kusalisha ndio.
Kwanza Onyango, mimi nafurahia. Yaani umekubali ya kwamba kumbe katika kifo cha msalaba shetani kahusika. Asante tena, anasema kabisa kumbe mwokozi wao wa kwanza shetani. Ne? Na Mwenyezi Mungu anasema jiepusheni na shetani. Tujiepushe na nani?
na shetani.
Sasa lakini Onyango anashirikiana na nani?
Na shetani kupata wokovu.
Yaani kupata Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yaani baba, yaani mimi namstajabu, kwa maana mimi nastajabu Onyango, kwa maana aya alizozitoa, yaani alikubali ya kwamba Yesu hakufa msalabani.
Naam.
Usikodoe jicho. Yaani Yesu, Onyango anakubali Yesu yaani hakufa msalabani. Baba, shetani alichukua ahadi baada ya Mwenyezi Mungu kumfukuza shetani katika uzima wa milele.
Naam.
Shetani akachukua ahadi akasemaje?
Ndio.
7:15.
Akasema
Naomba Waislamu wanne haraka haraka. Waislamu wanne kama unaweza kuja tu. Waislamu wako mbele.
wanne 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 wanaitwa pale.
Haya, njoo haraka haraka Waislamu wanne. Waislamu wanne.
Dakika ni tatu tafadhali.
Haya dakika tatu tu.
Dakika ni tatu.
Soma sana, endelea kusoma.
Inasema
Umepata Muislamu wa kwanza.
akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao,
Anasema atawafikia kwa mbele yao.
kwa mbele yao
Ndiyo. Endelea.
na kwa nyuma yao
Rudi nyuma hapa. Na kwa nyuma yao
na kuumeni
na kuumeni, kuja. Na kuumeni
kwao na kushotoni kwao.
na kushotoni. Hii ni ishara nini?
Ya msalaba, ya msalaba,
Ni ishara nini hii? Kumbe shetani alichukua ahadi kwa Mungu atawapoteza watu wake kwa kutumia nini?
msalaba
Kumbe msalaba ni ishara nini?
ya upotovu.
Kwa hivyo wote anayeamini msalaba jikoni siku ya mwisho. Asanteni. Kumbe shetani alichukua ahadi ya kwamba atawapoteza watu kwa msalaba. Unaona bana? Na msalaba si ishara ya wokovu, ni ishara laana.
Naam.
Na wakakubali Yesu amelaaniwa, Galatia 3:13.
Kitabu cha Galatia 3:13.
Baada ya ngapi? Teremka haraka haraka.
Galatia 3:13.
Kristo alitukomboa katika laana kwa maana
Laana ya Torati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa aangikwaye juu ya mti.
teremka. Ndiyo. Ndiyo. Kumbe mtu aliyesulubiwa juu ya msalaba amefanyaje?
Amelaaniwa,
Na kumbe Wakristo wanakubali Yesu kafanywaje? Ndio Waislamu wanampenda Yesu, wanasema Yesu hajafanywaje?
kalaaniwa, hajalaaniwa, hajasulubiwa.
Ndio hajafanywaje? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hawa ndugu zetu shetani amechukua ahadi na wakakubali ya kwamba Onyango amekubali mbele wa Kristo hapa. Katika 90% ya kufa Yesu msalabani kahusika shetani. Ndio shetani kamsaliti, yani shetani kamwingia Yuda, Yuda kamsaliti nani?
Akamsaliti Yesu
Yesu. Wakristo wakapata uzima wa nini?
wa milele.
Kwa hivyo wanafaa mshukuru shetani kuliko kusema shetani mbaya, shetani mbaya. Waseme shetani mzuri, shetani mzuri.
Mzuri, shetani mwokozi, uzima wa milele.
Kwa maana wamepatia nini? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukrani ya Sheikh. Naam. Takbir! Leo Onyango yenda msikitini na mwenyekiti wewe pia.
Wenyewe unaona wanajibu kiunyonge unyonge, kwa sababu wanajua wote hawa leo wanaenda ubatizo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, namkaribisha mwalimu upande wa Kikristo sasa aje aulize swali kwa dakika zake 3.
Haya, kazi kwa yako eti sasa. Ni wakati wako sasa, usifanye unaongea. Msomaji amesoma Qur'ani 7:16, sawa eh?
Nipo.
Akapanga watu wachore ishara ya mishale.
Msalaba.
Ngoja nikufundishe ujue maana yake, rudia andiko.
Qurani 7:17 inasema, akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka.
Safi. 16 wewe. Akasema huyo ni shetani. Iliyo subiri.
Shetani anakaa katika njia iliyo njia iliyo anakaa mbele na nyuma, kulia na kushoto, njia iliyo njia iliyonyooka ni gani huko?
Iliyonyooka, nyoka, nyuma, kushoto, nyoka sana.
Qur'ani 6:126 soma.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Safi. Safi. Iliyo kumbe njia iliyonyooka ni gani?
Uislamu.
Hapo na shetani amefanyaje?
Amepiga kambi.
Mbona hukusema hiyo? Wewe msomaji, amedao imeingia.
Amecheka, ameelewa.
Msomaji, Yohana 19:18 soma.
Nipo. Yohana 10 inasema 19:18 Yohana.
Qur'an, wewe hii Qur'an nimesoma kuanzia mwaka tu miaka 25 sasa hivi, huwezi kunidanganya. Soma Safi.
Inasema 19:18 Yohana. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Biblia inasema twende. Safi. Safi. Nani katikati?
Yesu
Swali langu, huyu ako katikati anaitwaje pale msalabani? Umeelewa? Dakika ngapi kwenye viti? Wenye viti mnalala dakika ngapi? Uko sokoni. Haya. Msomaji akasema hivi, sawa Tunapotoa tafsiri ya Qur'an
nipo. Na alisema tunasoma Qur'ani hii ya kanisani hii.
hii
Hii imeandikwa ya Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani.
Yaani Qur'an hata wako nako, si wako nako meza.
Ndio hiyo kubwa hiyo mnaiona, ndio hiyo.
Unaona vile wajanja Alisomea Farsi ukurasa wa 14.
Hii na ndio ile wanayo. Ukurasa wa 14 inasema na nimezisoma vyema vile vile tafsiri zote mbili hizi kwa Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani.
Gani? Soma Kwa
Hii yani lecturer wa hii, huyu ndio lecturer wa hii.
oh, kumbe alisema hiyo Tumeenda shule ndugu yangu, usitudanganye. Swali liko pale. Huyu hapo katikati msalabani anaitwaje?
Anaitwaje?
Usipige pige msituni, njoo ujibu swali. Ukienda msituni narudi baada ya kupiga sindano ya mwisho. Wenye viti karibu.
Haya. Wakristo, nimeuliza ni raha si raha? Haya basi.
Waislamu ni raha sio raha? Onyango tena naye msikitini hatuendi naye. Takbir!
1 2 1 2. Onyango leo amekuja hapa amekosa swali.
Soma.
Anauliza huyo yuko katikati ni nani? 15:21 Marko.
15:21 Marko.
Waislamu takbir.
Allahu.